Kabisa, kweli kabisa.
Mwe mnatoa bwana hizi vitu.
Sawa, hamna shida.
Haya, mimi nimemalizia.
Shukrani.
Ah, niko.
Shukrani.
Yaani Bob Junior, wakati uko shule unasoma imaanishi kwamba ulikuwa usikilizi muziki wala haufuatilii.
Ndio.
Umerejea kwenye game sasa hivi.
Okay.
Tangu umeacha, umeingia shule, umerudi tena sasa hivi, kuna kitu gani hasa kilikuwa kina miss kwenye muziki na umesema sasa narudi Sharobaro na nitakieka sawa?
Okay, yeah, vizuri sasa hivi watu wanajibrand, wanafanya kazi pia na imekuwa ni biashara zaidi. Unajua zamani kipindi kile ilikuwa ni biashara, lakini sasa hivi imekuwa biashara zaidi. Sababu zamani tulikuwa tunaishia tu East Africa, muziki yetu inaishia labda Dar es Salaam, Tanzania, kidogo Kenya, tukaanza kwenda Uganda, Rwanda, Burundi, sasa hivi mpaka Afrika nzima. Kwa sababu hata mimi kipindi kile pia wakati nafanya pia vizuri sana, nimefanya pia hatua ya Europe nzima. Lakini sasa hivi kwenye swala la dau kipato kimeongezeka na watu wako serious na kazi.
Si ndio?
Yes.
Hivi at that time Elizabeth Michael ulimpataje pataje hadi akaapia kwenye Nichumu na ulimchapa busu moja noma mle lilipigwa live ile, so editing ile.
Okay. Elizabeth mimi nafahamiana naye hata kabla sijaanza kuwa Bob Junior. Yeye nadhani alinitangulia kwenye sanaa, alikuwa anaigiza, nilikuwa namuona, alikuwa rafiki yangu na ni rafiki yangu mpaka kesho. Baada hapo nikatoa oyoyo, nikatoa na nini, ni chum tayari mimi ni star. Kwa hiyo nilivyompigia tukamwambia bwana nina kazi na wewe. Hii pia Bob haina noma. Nilimpigia tu siku mbili tatu kajiandaa fast akaja. Haikuwa mlolongo mrefu. Yeah.
Haikuleta taharuki kwa kipindi hiko, kwa sababu at that time tunaongelea maudhui ambayo mtu akiangalia kwenye TV kwa age na vitu kaa hizo, kwa kipindi hiko mtu akiona busu anasema mama we nini?
Ileta nadhani Yeah. Mna sio mbaya. Kwa sababu kipindi kile wakati tu nimetoa ni chumu, huwezi kuamini, baada ya wiki mbili ndio Kanumba kafariki.
Bana.
Kwa hiyo ilileta maneno mengi sana. Yeah.
Okay.
Haikukukwaza au haikusababisha labda ukaona kama watu wanakukosea?
Hapana. Jambo la Mungu la Mungu. Ukihitajika na Mungu anytime, hata hapo unaweza ukakaa ukatuaga.
Si ndio?
Yeah. Lakini ilizua tu maneno mengi, lakini ndo nadhani na nyimbo ikazidi kuwa na nguvu zaidi.
Si ndio?
Maneno gani? Yaani ukisema maneno tu mtu anaweza kaa haelewi. Kitu gani hasa ambacho kwa anakizungumza?
Tumemwona kwenye video ya Bob Junior, au Bob Junior ndio yuko naye, maana sio Kanumba, unajua mashabiki jinsi walivyo, lakini haikuwa mbaya kwangu, lakini namshukuru pia sana Elizabeth Michael, aliboost sana nyimbo yangu.
Yaani maana walikuwa wanaiportray kama upo kwenye mahusiano naye.
Sasa unajua yani labda yeye, lakini haikuwa hivyo.
Haukuwa kwenye mahusiano naye?
Hapana, hapana, dadangu tu.
Si ndio? Kati yako wewe na Sharo Millionaire, nani alianza kutumia jina la Sharo?
Mimi hapa kwa sababu ukisikiza neno la Sharobaro lipo hata kwenye Nakshi Nakshi Mrembo, Hakim 5 mule kaimba. Ndio kipindi kile Alikiba yuko naye very close. Na hata studio yangu ya Sharobaro Record Alikiba pia ana baadhi ya mchango pia.
Naambiwa ulikuja kama kulikuwa kuna kumind Sharo Millionaire baada ya kutumia hilo jina naye.
Sharo Millionaire alikuja akatumia akani please bro bana, jina lako ni kubwa na nini, kwa naomba mnitumie, nilimruhusu mimi mwenyewe.
Alright.
Si ndio?
Yes, yeah.
Tarehe 14 Februari 2009 ndo album ya kwanza ya Diamond Platnumz ilitoka, ile ya Kamwambie.
Okay. Ndio.
Kuna track kadhaa ambazo uliziproduce mle.
So kadhaa karibia albamu nzima. Labda nyimbo moja au mbili ndio sijaproduce, lakini albamu nzima. Hivi ni albamu nzima? Zote nimefanya.
Album nafikiri ni kwa sababu kuna ngoma 12 mle. Kuna ngoma ambazo pia akafanya kwa Lama kama ile alifanya na marehemu Jiz Mabovu pamoja na Ngwea.
Kwa kama 4 au 3 sija. Ndio nakwambia, lakini karibia albamu nzima ni na mimi ndio nilimshauri Diamond aache kurap aimbe.
Zile. How was it at that time wakati anaachia album yake ya kwanza, lakini pia kumfanya aimbe hadi sasa hivi unamuona hapa alipo yeye?
Ndio.
Tafulani zilikuja zikatokea kati yenu, ikawa inaonekana labda sijui mlizinguana na vitu kaa hizo. Unaweza kugusia pia kitu gani ambacho kilisababisha labda mkapishana kidogo?
Hamna chochote, utoto tu, mambo ya kitoto toto basi. Tushakuwa sasa hizi. Siwezi kuzungumzia vitu ambavyo vimepita kwa sababu ni ndugu yangu na tunafanya vitu vingi na kuna project pia tunafanya.
Si ndio?
Kuna umri ambao ukifika ukiwa mtoto, ukisikiliza huku ukisikiliza huku unakuwa mtoto unajaji vitu ambavyo havina maana. Lakini hakukuwa kuna ugomvi serious, hapana.
Sure.
Kwa maana ya kwamba ni maneno ya watu tu yalikuwa yanasababisha.
Utoto utoto tu, tulikuwa wadogo sana unajua hivi. Sasa hivi tuna 30 huko. Kipindi kile tulikuwa tunatoka kwenye 19 tunaenda 20, tulikuwa wadogo hata ndevu hatuna.
Alright.
Kwa hiyo ukiambiwa tu chochote unakuwa unaita unajaji vitu vya kitoto ya.
Una panic na nini?
So soko la hip hop wewe kuliona kipindi hiyo.
Lakini namna.
Ndio maana ukamwambia Diamond aimbe asichane kama alichokuwa anakifanya.
Niliona, lakini tu nilimshauri kwa sababu nilipenda aimbe, kwa sababu nilimwambia mjaribu kuimba, nikamwambia unaimba vizuri, tujaribu kwanza kufanya muziki fulani R&B zuku, tu test hapa.
Oh yeah?
Mimi naona hivyo kwa sababu mimi katika maisha yangu mimi Nimefundishwa mziki na Daddy G ambaye G Record kipindi hicho alikuwa Roy, unamkumbuka?
Ndio.
Alimtoa AB Skills, alimtoa Queen Darleen, alimtoa Mr Blue. Baadaye ndo ikaja Nura pia Ice Cream. Baadaye ndo ikaja akaja KGT ndo akamtoa Alikiba na wasanii wengine. So nilikuwa napenda sana watu wakiimba na mimi nilikuwa naona kama ni biashara zaidi yani, kwa upande wangu. Sio kama sifanyi hip hop, si umeona hata nyimbo ya Chande ile si ni hip hop ile?
Ameimba na Diamond.
Chande na Diamond, si ni hip hop.
Sure.
Lakini nilimuona ana uwezo wa kuimba, nikasema tufanye hivi, lakini sio kama hip hop sio biashara, kila mziki ni biashara. Ila ni maono tu niliona hivyo.
Right.
Si ndio?
Nini kilianza kwako kati ya production, kuproduce na kuimba?
Nilianza kuimba na nilikuwa rapper pia mimi.
What happened ukamia tena kwenye nani? Kwenye production?
Kwa sababu nakwambia nililelewa katika maudhui ya babangu mdogo, alikuwa na studio inaitwa G Record. Nilikuwa naona wanavyo produce nikawa napenda, ikanivutia, then nikaona naweza kufanya hichi kitu, nikasomea kidogo nikaweza. So ukiwa producer mzuri pia lazima ujue kuimba. Producer yote mzuri ni lazima ajue kuimba, kwa sababu msanii anapokuja kuimba, anapokosea au anapofanya makosa yote, wewe unatakiwa ujue kuimba, kumwelekeza hapo umekosea, ukifanya hivi na kwa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo ili uwe producer mzuri pia ni vyema ukajua pia kuimba.
Kuimba.
Si ndio? Na ili uwe unajua uwe una matumizi mazuri ya simu lazima uwe na bando la kutosha. Bando la kutosha unalipatia wapi?
Si ndio?
Basi uwe na line ya Airtel, utanishukuru baadaye mshikaji wangu, au vipi? Na mazawadi bado ni mengi sana. Yaani watu wako deep in love sasa hivi, nakwambia wako busy na Airtel sasa hivi.
Yes sir.
Utawaambia nini mwezi wa mapenzi ndio huu?
Wanapostiana vipi? Sasa nakushauri sasa hivi pita kwenye page ya Instagram ama mtandao mwingine ambao Airtel wapo, then dondosha mashairi ya wimbo wowote ule wa mahaba kuonyesha mahaba kwa mpenzi wako, then tuma picha kwenye hiyo video na comment, afu mtagi mpenzi wako, rafiki, mpendwa ama mtu yote ambaye unamkubali kwenye page ya Airtel hapo mtandaoni, then ushinde coupon ya wapenda nao ama vifurushi vya Airtel, kwa sababu tuko siku ya 7 ambapo ni tarehe 14 kwenye ile challenge ya siku 7 ya mahaba shaza na mahaba shindili kutoka Airtel. Basi nataka wewe uwe mshindi, uenjoy Valentine kwa sababu wapo pia kwa ajili yako. So endelea kusambaza upendo kwa wale unawapenda na kwa pamoja mjishindie zawadi za upendo kutoka Airtel. Unaambiwa Airtel, love is in Airtel.
Bana mahaba shindili. Bado yako hapo washikaji zangu, kwa sababu Mr Chocolate Flavor bado tuko naye hapo washikaji zangu. Dakika 0 tunalipa bills za Airtel, then tunaendelea na mchongo. Sauti ya redio yako iwe juu sana. Saa 10 wenzako ndo tunachimba, ila kwa sasa heshima ya Bongo Flava bado tupo tupo kwanza.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
Tunarudi. Tangu Joti ahamia Online Street, hakuna kitu ameacha ona.
Bwana, hii mtaa watu umechangamka balaa.
Nishai, umeona post yangu ya challenge ya Comment ça va?
Niambie. Nimeona umetisha kinoma. Alafu siku zinakuona kila kwenye challenge humo. Yaani upiti kabisa.
Mie tena na bado tu kuna zingine nimewapostia Facebook na Insta kwa hizi ambitious zinazopata kutoka Airtel.
Aya.
Yaani online street na kuwepo sana tu.
Kumbe ndio maana mtaa uko active sana. Yaani kidogo tu mtu kapost status, mwingine ka comment, yaani haina kupoa. Kumbe ni mseleleko kutoka Airtel.
Airtel inakupa kila kitu Shaz. Piga nyota 149 nyota 99 alama ya reli, chagua 5 au tumia My Airtel app kujiunga na vifurushi vya data na dakika vinavyokupa thamani ya pesa yako na uweze kuwasiliana, kustream, kushare na kuuza ubunifu wako kwa uhuru zaidi. Data na data. Airtel, a reason to imagine.
You are listening to
93.7 East Africa Radio. East Africa Radio, Arusha. Arusha. East Africa Radio, together tunawakilisha.
Data na Ambitious, waonyeshe uwezo wako, wendo nguli wao wa online, washangazwa washikaji zako. Posti bila wasi, jipatishe na Ambitious. Na Air, intaneti yenye kasi imeenea kila kona kutoka Airtel, tamba na vifurushi vinavyokupa zaidi. Data na data kutoka Airtel. Data na data, data na data kutoka Airtel. Ambitious, data na data kutoka Airtel.
Piga nyota 149 nyota 99 alama ya reli, chagua 5 au tumia My Airtel app kujiunga na vifurushi vya data na dakika vinavyokupa thamani ya pesa yako na uweze kuwasiliana, kustream, kushare na kuuza ubunifu wako kwa uhuru zaidi. Data na data. Airtel, a reason to imagine.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Heshima. Heshima.
Langu linavuma kwenye mitaa, jina langu lina hadhi ya kisuperstar.
Heshima.
Toka Kenya mpaka East Zone bwana. Spidi 120 kwenye kona.
Planet Bongo. Heshima ya Bongo Flava. Ya Bongo Flava. Heshima ya Bongo Flava.
Nusu saa hii ya Planet Bongo imeletwa kwenu na Airtel.
Here's another one, here's another one, here's another one.
Touch, touch, touch. Heshima ya Bongo Flava. Heshima ya Bongo Flava.
Ndio hivyo washikaji zangu, heshima ya Bongo Flava ndo hii hapa, tunasikizana uzuri kabisa Kinyamwezi East Africa Radio number one in show. Kuwa makini, shida zina tabia ya kukukutanisha na watu tulowadharau. Shida waga zinatuumbua kweli yani. Mzee wangu, nataka uniambie kitu kimoja. Muda wote ambao umekuwepo kwenye muziki, umefanya production, umeimba pia. Sasa hivi tumekuwa tukipewa story mingi sana na watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba muziki wa sasa hivi umekuwa rahisi kuutengeneza, yani kiki na snare tu watu wamemaliza. Is that true? Kwa namna ambavyo unaona muziki wa sasa hivi ukiulinganisha na muziki wa kitambo kidogo, muziki wa sasa hivi umekuwa ni mwepesi hivyo kuutengeneza kama ambavyo wanausema watu?
Ni generation tu zimebadilika ya muziki, lakini bado ni muziki mzuri, na ndio maana sasa hivi wanamuziki wanafanya nyimbo zinaenda pia mbali. Unajua Bongo Flava zamani pengine Nigeria zilikuwa zipigwi kama sasa hivi. Sasa hivi sisi wa Tanzania tunafanya muziki wa aina yote.
Sure.
Maproducer wa zamani na maproducer wa sasa wote ni wakali. Kila mtu na sound yake. Hamna muziki wa kawaida. Mpaka msanii anaimba na feel nyimbo inakuwa hit song. Inakuwaje nyimbo hit song pasipokuwa uzuri umefanyika ndani?
Sure.
Kwa hakuna muziki wa rahisi. Kila muziki mzuri na muziki wote unaohit manake ni mzuri. Yes.
Ugumu wa sasa hivi unauona upo sehemu gani kwenye muziki kwa sasa hivi, kwa generation ya sasa hivi?
Promotion kubwa. Hicho tu.
Yaani wasanii wengi wanakwama hapo.
Unakuta kuna wasanii wengi wakali lakini promo yao ni ndogo. Unaona kabisa hii hit. Lakini promo ndogo. Unajua uwekezaji sasa hivi umekuwa ni mkubwa sana.
Sure.
Kuanzia mavazi tunaanzia, kuanzia good looking, kuna TikTok, kuna Instagram, kuna siku hizi sponsor hizo nalipa na nini, kote panahitajika uwekezaji. Kwa hiyo uwekezaji wa sasa hivi ni mkubwa. Na ukitaka pia video kubwa inabidi ushuti na makamera makubwa na madirector wakubwa.
Alright.
Mahela mengi tena.
Mahela ni mengi au unaongea uongo? Kwa hiyo tofauti
Kweli.
Kabisa.
zamani tulikuwa tunashuti tu milioni 1.
Umemaliza.
Yes, milioni yani unamaliza kila kitu, labda na mavazi labda na video vixen mnapozana yani.
Kichupa kika.
Nadhani hata ushaona kuna interview moja ya Nelly Kimwelu alinizungumzia mimi na Alikiba, nyimbo yetu ile ya Nafsi Nateseka, nilimpoza tu chips yai na 20.
Ndio.
Na kweli ni kwa chips yai.
Buku 20 fulani hivi, chips yai.
Fresh ile chips yai soda baridi fresh. Lakini sasa hivi utofauti unakuta wanawake mamodels wakubwa sasa hivi.
Yeah, huwezi kumlipa chips yai.
Ndio nakwambia nahitaji milioni, nahitaji milioni 2, nahitaji 3. Na ukiangalia kweli ana haki ya kupewa. Lakini zamani ni milioni 1 unamaliza kila kitu. Sasa hivi video, vixen, kila kitu, maandalizi, vyakula, sijui usafiri. Unakuta video tu ya kawaida milioni 10.
Mbona mambo haya?
Ukitaka video kali zaidi 30, kali zaidi 50, 100, 200, wewe tu na mfuko wako.
Milioni 500.
Lakini zamani vitu very cheap, sasa hivi very expensive.
Vitu gharama.
Video yako ipi ilitumia gharama nyingi sana kwa kipindi hiko?
Ni chumu ndio nitumia hela nyingi.
Ambayo ilikosti ndio hiyo milioni.
Milioni huku kwenye oyoyo huku kwenye na nini na nini kama milioni 2 ngapi, ni chumu kama milioni 7 8.
Ni chumu
Pale ndo nilianza kidogo.
Alishoot nani? Adam Juma?
Alishoot kuna jamaa anaitwa Irene Ipidu. Alifanyaga video ya Kunaga, Sababu ya Ulofa, ni chumu, Oyoyo na video kibao.
Ndio, okay. Sure.
Kibao.
Yes.
Si ndio.
Alikuwa mkali sana lakini ni mtu wa Uganda.
Umezungumza nafsi na
Kwa hayupo hapa.
hayuko hapa. Umezungumzia Nafsi Nateseka na Alikiba.
Yes.
Kuna post yako juzi kati hapo uliweka na ukasema nitoe ngoma moja na King. Tutoe tena dude lingine.
Ndio.
Kuna huo mpango?
Yes. Upo mpango sababu ni kakaangu na tuna mapenzi yetu, tuna mahaba yetu yani. Mimi pia kutoka kwenye kurap kuingia kwenye kuimba, Alikiba alinifundisha kuimba.
Okay.
Alipata tabu sana. Unajua kuimba na kurap ni kuongea kwa style.
Yeah.
Vichenchi chenchi, visenti senti, naongeza thamani yangu sio kwa kubeti, na mawazo kuwa boss ka Bill Gates. Najua ni vigumu ila nakaza buti, ukipenda fanya yako usiogope mtu. Mengine yana ukali kwa kule.
Oh yeah.
Kwa mimi najua kurap. Kwa kutoka kwenye kurap kuingia kwenye kuimba, Alikiba ali participate sana hapo.
Okay.
Sana sana. Kuimba ni shughuli kwa sababu unatakiwa upande, ushuke, nini, mawimbi, yeah. Kwa hiyo nifundisha zaidi ya miaka 2.
Si ndio?
Okay.
Kwa hiyo ni kakangu sana.
What's happened kwenye ngoma ya Moyo Wangu by the way? Nilikuwa nilipiga story someday na Bonge la Nyao.
Niliona ulinitagi.
Na akasema kwamba ngoma ya Moyo Wangu ambayo ni ya Diamond mara ya kwanza ilifanyika kwenye studio za kwako pale Sharobaro Record. Lakini ni kama kuna vitu havikuwa sawa, then Diamond akaamua kuichukua na kwenda kuirudia upya kwa Lamar.
Hapana, yani nyimbo iliisha, kila kitu kilikuwa sawa, ndio yale maneno maneno ya kitoto akatokeaga. Ndio ikafanyika hivyo. Lakini it's okay. Lakini kila kilichotengenezwa kule ni mimi ndo nimeproduce, kwa sababu alichukua ile beat na ile nyimbo vile vile amekopi vile vile. Vyote alivyovifanya ameongeza tu vitu vichache tofauti, lakini everything nilifanya mimi. Yeah.
Mimi napenda Bob Junior anavyosema ni utoto. Unajua zile. I just want to know how proud you
Sikuwahi kuongea chochote kwa sababu naona kwamba nikiendelea kuongea tutajenga vita ambayo haina maana.
Yeah,
For sure.
Sisi tuna future ya kwenda mbele zaidi.
sure.
Alafu familia yangu mimi, mama yangu mimi na mama yake Diamond wameishi Kariakoo, mimi nimezaliwa Kariakoo. Kwa hiyo wanajuana kabla sisi hatujazaliwa. Kwa hiyo tuna urafiki na udugu huo wa zamani.
Si ndio?
Na hata wakati Diamond anakuja kurekodi kwangu, kamwambie sikumtoza chochote mpaka albamu imetoka ile, kamwambie mimi sikuwahi kutaka hela, yakamwambie nilirekodi for free, na kweli Mungu kaleta neema zake. Mpaka hii leo sijai kuchukua hela, akamwambia.
Do.
Nianza kulipa kuanzia Mbagala, nitarejea hizi zote mbele. Lakini nikamwambia ni blessing kutoka kwangu na kwake. Wote tulikuwa hatuna kitu. Kwa hiyo tukaomba Mungu, Mungu kweli kafungua. Unajua sometimes ukiweka tamaa sana mambo sometimes yanaweza siende. Na kipindi hicho wakati namrekodia pale Diamond, yeye alikuwa anauza duka pale pale mtaani kwetu. Sijui la anti yake, sijui ya nani, la nguo.
Magomeni.
Kwa hiyo tulikuwa tunakaa mtaa mmoja. Kwa hiyo alikuwa anakujaga sana, mwanangu tufanye, tufanye. Kaambia okay, now is the time tunaweza tukafanya. Kwa hiyo ukweli wa kwamba album nzima nimelipa, lakini kamwambie tu peke yake ilikuwa ni nguvu ya Mungu baina yetu mimi naye, na Mungu alibariki.
Sure. Si ndio? Kwa kile ambacho vilianza kuendelea sasa, kwa sababu naambiwa kilichokuwa tulipiga story na Nico Track hapa, akatuambia kabisa kwamba Diamond pamoja na King Kiba, wewe kina Bonge la Nyao, mlikuwa kama hood moja, yani mlikuwa hawana kabisa pale studio, yani mlikuwa mnafanya studio ni yenu, mna produce kwa wakati, huyu afanye hiki, huyu afanye hiki, mnasaidiana.
Ndio. Yeah.
Ilipokuja kuonekana kwamba na ni picha ambayo imejengeka hadi sasa, kuna ambao wanaamini kwamba Diamond na Alikiba hawaongei, wana beef, hiyo moment ilipokuja kutokea since kipindi hiyo hadi saa hii, nyinyi kama watu wao wa karibu huwa mna imani kweli wale wana ni hawaongei, hawazungumzi, wana beef kweli? Na uliwahi kujua labda sababu ilikuwa ni nini ya kufanya hawa wana wakapishanaga hivyo?
Ni kama Simba na Yanga tu, ni ushabiki tu. Sidhani kama ongei, kwa sababu nadhani hata mwaka mmoja miwili nyuma sio kulikuwa kuna msiba nani pale Leaders. Nadhani ni Diamond au Alikiba ndio alisalimiana. Kwa hakuna bifu. Naamini mimi hakuna bifu, lakini siku kupata nafasi kuzungumza nao waulize pia na wao. Lakini kwa mimi ninavyojua hakuna bifu, ni biashara tu.
Kwa time ambayo mlikuwa nao, ulikuwa unawaona pale studio wote, love yao ilikuwaje? Kia Diamond kwa Alikiba na Alikiba kwa Diamond.
Ilikuwa nzuri kabisa. Nzuri kabisa, nzuri kabisa, nzuri. Nzuri kabisa. Sijai kuona utofauti.
Vitu gani walikuwa wanavipenda wakiwa pamoja?
Story, kuzungumzia biashara ya muziki hivyo. Sababu mnapokutana wasanii obvious lazima mzungumzie biashara yenu tu. Hivyo.
All right. Umesema kwamba sasa hivi unakuja, umerejea, albamu ipo, kuna wasanii wako utawatambulisha. Kwenye list ya wasanii wako ambao utawatambulisha kuna wasanii wa kike.
Ndio.
Kwa sababu juzi Bob Manecky aliposti uhaba wa wasanii wa kike na chanzo chake kwamba lazima kuchezewa, chezewe ndo kazi ziende.
Ndio. Ndio.
Kwenye list yako wapo wa kike?
Yupo mmoja.
All right.
Lakini nahisi nitaongeza, lakini yupo mmoja anaimba vizuri sana.
That's wonderful. Kwenye kipindi she's cute, eh?
Alafu she's cute pia.
Rich, she's cute. Back in those days wakati ndo nawarekodia sasa akina Diamond kipindi hicho yani, uzungumzie ushindani wa game ya muziki upande wa watoto wa kike ulikuwaje na sasa hivi unauonaje? Kwa sababu tunatamani kuona wanaongezeka na tumepata hizo challenge ambazo Bob Manecky kazisema, tunaogopa kuona wanaweza wakapotea kabisa.
Kuna kama dada huyo niliimbaga naye nyimbo inaitwa Muhogo Andazi, Nuru the Light. Si unamjua bro?
Andazi we. Yeah, sure, I know.
Alright.
Lady JD pia wangu na Mr Blue. Nimefanya nyimbo za wanawake wengi tu. Wengi wengi.
How was it kwenye hiyo ya Lady Jaydee na Kabaisa? Wa kuiproduce ile, nilisikiaga story moja, by the way ilikuwa ni fun story. Niliambiwa wakati tunafanya introduction mwanzoni pale akakwambia kwanza tulia kwanza Sharobaro utatumaliza, punguza maneno kidogo.
Dadangu si unajua na misingi kwa unamsikiliza kile kitu anachohitaji.
Misingi.
Alafu alikuja tu alirekodi, nilimpa beat kipindi kile, nakumbuka Mariam Gardner alikuwa naye. Alikuwa ananiambia sasa fanya kitu na dada, fanya kitu na dada. Kwa hiyo alinishawishi Mariam Gardner, Mungu amlaze mahali pema peponi, na dada nikampelekea beat akaipenda, akaja akarekodi siku hiyo, akapigiwa Mr Blue, akaja akatia sauti. Then kama baada ya wiki nyimbo imetoka ikafanya vizuri. Yeah.
Unadhani wasanii wa kike ambao wanakuja sasa hivi wana kitu gani hasa cha kujifunza kwa Lady Jaydee? Kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao wameanza kitambo and bado yeah.
Na pia kwenye albamu yake mpya nadhani nimemproducia kama nyimbo mbili tatu.
Mpya.
Anakaribia kutoa album.
Alright, that's wonderful.
Yeah. Yeah.
Sasa tumeona vile ambavyo yeye ameweza kusustain kwenye game since way back mpaka sasa hivi tunaona harakati zake.
Kikubwa tu ni userious na kufanya kazi kwa umakini na kufanya kazi bora. Chochote naamini katika hii dunia, ukiwekeza muda wako, ukiwekeza nguvu zako, utafanikiwa tu. Lakini ukiwa hauko serious na kazi, kwa sababu kuna wengine wanafanya kwa ajili waonekane, kuna wengine wanafanya kwa sababu fulani anaimba. Cha kwanza kinahitajika kipaji na nidhamu ya hali ya juu na kufanya kazi bora. Hicho tu.
Alright.
Nataka unitajie top 5 ya ngoma zako bora ambazo umewahi kuziproduce kabisa. Yaani wewe kabisa zote ni noma kwa sababu tushasikiza mangoma mengi sana ambayo umeyaimba mwenyewe, ambayo umeziproduce mwenyewe. Nitajie ngoma zako ambazo mwenyewe kabisa una moment nazo, yani ukizikumbuka unasema yo, hii ngoma ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi.
Na kama
How was it?
kamwambie nilitengeneza niko mwenyewe kipindi cha studio, hamna AC nini feni, yani wembamba sana, hasira nyingi. Nilifanya kwa moyo wangu kabisa. Pia Mbagala nilitengeneza biti usiku peke yangu kwenye laptop. Ni nyimbo ambayo nilikuwa nikisikiza najisikia hata kulia kwa sababu ina feeling sana Mbagala. Nyimbo nyingine kuna hiyo wangu, kuna Ulofa, kuna ya Bonge la Nyau, Uaminifu na nyingi nyingi tu.
Ndio.
Mimi sijajitajia zangu hapo, kwa nimetaja ambazo.
Msanii namba 1 Tanzania ni nani?
Mimi kwangu wote naona namba moja, mtoto anaimba vizuri kwangu mimi namba moja, kwa sababu nyimbo zinatoka kila siku. Huwezi kusema huyu namba moja, huyu namba mbili, mimi naona wote kwangu wako sawa tu.
Okay.
Siwezi kubagua akamchagua huyo yule, mwingine simtaje atajisikia vibaya, alafu mashabiki wanajua na nyinyi mnajua, so hivyo.
Okay.
Of course, na nimekuuliza hivyo kwa sababu kuna time ilikuwa inaonekana kwa mfano kama sasa hivi ambavyo unasema unataka kutoa ngoma na Alikiba. 2022 ulimpost Diamond ukasema kwamba ndo msanii namba 1 Afrika, na ukasema kwamba kwenye utumbuizaji yeye ndo namba 1 afu namba 2 ni wewe.
Nimesemea kwenye utumbuizaji.
Kwenye utumbuizaji, sio kwenye kuimba.
Kuimba pia ni anaimba vizuri, ni msanii mkubwa sana bro. Lakini mi kwangu namba moja ni wasanii wote, yani ikitoka hit song mi kwangu ni namba moja. Nyimbo yote nzuri unaipenda mi kwangu ni namba moja. Siamini kwamba mziki unakufa.
For sure.
Yeah.
Miziki mizuri siku zote inaishi, wakina Bob Marley, Michael Jackson hawapo,
No, no.
Yeah, sure.
lakini miziki yao bado ipo kwenye biashara na bado ipo kwenye trending. Kwa hakuna mziki unaokufa.
Tunaisikiliza.
Kila msanii mzuri, kila msanii anaimba vizuri kwangu mimi ni namba moja.
Si ndio?
I love them all.
For real. It's
Yes.
That's wonderful.
a time to brag, unajua eh? Unajua Bob Junior waga havagi vitu fake eh? So unaona mkono ulivyochangamka huo. Shingo vipi?
No time, no time to brag.
Tinted hilo vipi? Baba, tunaendaje hapo mikononi nini humo? Vitu vyako. Mimi naona nimevaa moja tunatetemeka vipi nikipita maeneo ya Magomeni huko. Wewe ziko nyingi kaka, pete za kutosha. Tunaendaje hapo mikononi tu?
Kawaida tu bro, mimi sitajagi bei. Tushavuka katika hizo level za kutaja bei kwa sababu kuna watu wataongea vitu vingi, unajua. Wakiona post katika Instagram, wakiona sio hapa labda live show, wanaweza kutuma message kibaba. Huyo mzushi tu huyo hivi.
Unakuta kiganja huna tena.
Kwa hapo hamna haipungui bei gani?
Ni vitu tu vya thamani, namshukuru Mwenyezi Mungu. Hata sijui bro. Kianza kuhesabu hapa mpaka niangalie receipt zangu katika kabati.
Alikiba alifanikiwa. Alikiba
Risiti lazima ziitwe kidogo. Hii bwana ilitoka wapi? Hii ilikuja hapa wapi nini?
anza kuhesabu kwenye receipt.
Si ndo maana yake.
Nicho yeah.
Kuna mpaka barcode kabisa sasa.
Ah, oh yeah.
Barcode nitakutumia picha, uta barcode moja hapo utapost.
Thank you.
Wakati tumefanya interview ya kwenye E News, ulivyotaja, inawezekana sasa hivi that's why pia hutaki kutaja, kwa sababu nakumbuka kwenye ile interview yetu ulitaja vitu ambavyo uko navyo, utajiri ulionao, kama comment zilikuwa mbovu sana, watu hawataki kuamini. Unahisi kwa nini watu huaga hawataki kuamini kama Bob Junior kweli anayo hela?
Mimi bana maskini tu bana. Naishi hivyo hivyo nagangamua. Nagangamara mtafutaji kama wewe bro. Kama niliongea basi nisameheni jamani.
Na
Sikumbuki kama ni mimi.
Na umetengua kauli.
Sikumbuki kama ni mimi.
kumradhi.
Bob Junior alisema bwana yeye ana utajiri wa bilioni 10.
Ah, basi utakuwa umeongezeka tangu news ile.
Hamna chochote mwanangu.
Zile bilioni 10 ziko sound.
Anyway, tupo saa.
Hamna chochote. Hamna chochote.
Mtoto wake maskini.
Kabisa bro.
Anaishi hip hop. Misingi hiyo. Anyway, tupo sala hip hop sasa hivi Bob Junior. Umesema umerejea kwenye game, tumefurahi.
Okay.
Ni msanii gani wa hip hop ama wasanii gani wa hip hop angalau hata watatu wanne unatamani kufanya nao kazi? Kwa sababu hip hop it's your life pia.
Kuna yule Toxic sijui Toxin sijui nani.
Toxic.
Mkali yule. Kuna msanii kwa mfano Nura akaacha muziki lakini namkubali.
Oh yeah.
Na wasanii wote wakina Moni, wakina Country, wakina Lunya, wasanii wote wanaofanya vizuri mimi nawakubali.
Oh yeah.
Wasanii wengi ambao mlikuwa mkifanya nao kazi kipindi hiyo, wengi wao hawataki kukubali kwamba, yani ukimwita mtu legendary hataki, ukimwita mkongwe hataki. Sijajua wao wanataka jina gani. Wewe unahisi jina gani ukiitwa kwa respect ya ambacho umekifanya, umeitendea game, itakuwa sahihi kwako?
Niite tu Bob Junior basi.
Mambo ya mkongwe wewe hutaki.
Mambo ya legend.
Niite tu Bob Junior. Unanionaje kwanza mimi? Naonekana kama mkongwe.
Na hapo ndo shughuli inaanzaga. Kwa sababu unajua mtu akiitwa mkongwe kama legendary, umepewa heshima, lakini sijajua kwa nini kwetu mtu akiitwa mkongwe ana hataki.
Tumewakuta unajua Dully kaanza muziki toka 99.
Sure.
Kidogo anaweza anahisi akaitwa mkongwe. Kuna wasanii wengi sana lakini bado Dully ni msanii, bado yupo katika hii 20s, yani bado na anafanya vizuri, nyimbo yake na Alikiba anafanya vizuri.
Si ndio? No, no.
Afu wanavyoichukulia Watanzania ukiitwa mkongwe au legendary ni kama vile biashara yako wanataka kujua kwamba ni lakini Kimarekani ni heshima kubwa na thamani yake mtu inapanda pia zaidi, lakini huku ni Tanzania unajua.
For real. Kweli.
Ndio maana nakwambia sometimes wanaibadilisha sharobaro kwa jambo jingine. Ndio kama kwenye legendary kuibadilisha kwa kwamba this guy is long time, no, sio kweli.
Ashamaliza.
Kama una kipaji unakufa nacho. Ndio maana kwenye uigizaji hata uwe mzee uwe mtoto unaigiza, hata kwenye kuimba uwe mzee uwe mtoto, ni kipaji Mungu akupa mpaka ufe ndo kimeisha.
Kwa hamna haja ya kuogopa mtu kuitwa legendary.
Kwa Tanzania mtu akiitwa mkongwe tusubiri akiwa labda ameacha muziki ndo tumpe hiyo.
50 hivi kwenda huko kuelekea 50 huko wapi? Muziki umefanya, mimi nimefanya na miaka tu 10 na nakuwaje legendary? Nini? Nakosea heshima wale walionitangulia. Kiniweka mimi hapa kuna Inspector Haruni, wakina Juma Nature, sijui wakina nani, na mimi hapa nimeanza 2010, 11. Bado sijautendea haki muziki na udai sana. Yes.
Lakini mbona wewe una miaka mingi sana kwenye game?
Hataki ulejendi.
Mbona una miaka mingi sana kwenye game? Kwa sababu tunaongelea 2009 ambapo tumesema ndo Diamond ameachia album yake miaka 16.
Hapo ni producer lakini. Hapo mimi ni producer lakini sikuanza kuimba.
Ah, hiyo miaka 10 ni production.
Yani nilianza producer, yani kufahamika ile Bob Junior. Unajua ukiachana nyimbo hizi za nyuma sijui hazijafanya vizuri, maana yake bado hujakuwa msanii.
Kwa sababu hamna Bob Junior, unajua kwenye game wewe ukijumlisha tu miaka ya as a producer, as msanii, miaka 20 unafikisha.
Msanii. Pengine labda.
Sasa miaka 20 kwani usiitwe mkongwe mtaalamu?
Sidhani kama miaka 20 kwa sababu du sijaanza.
Miaka 20 mtoto watu kashahama hadi nyumbani akai tena mkubwa anajitegemea.
Hujanielewa bado, sidhani kama nafikisha miaka 20, sidhani.
Nenda kamwambia kani mlirekodi mwaka gani?
2009.
2009, na ndo albamu yake ya kwanza Diamond alitoa 2009. 2009, zile ngoma ambazo mlikuwa mnafanya na King King miaka 16.
Kama miaka 16 yani. Kwa hiyo mimi naweza kuwa kwenye muziki kama miaka 17 hivi.
17, 17 miaka mingi sana mkubwa.
Mingi ndio.
Una deserve ukongwe legendary.
Sawa, hamna shida.
Ah, Ukongo ndo amekaa.
Mbona kinyonge sasa?
Vile unavyoona wewe ni sawa, it's okay.
Vile unavyo wewe. Ila yeye ni Bob Junior.
It's a respect kama hivi tunasema heshima ya Bongo Flava.
It's okay. Yeah.
Hey.
It's okay. Lakini unanionaje?
Sababu vitoto vya 2000 wengine sasa hivi wazee, mimi afu bado naonekana kijana.
Young forever.
Si ndio?
Unaona?
Sawa. Umemzungumzia Nura, umenikumbusha wasanii ambao walifanya vizuri back in those days. Bila shaka kichwani kwako pia una list ya wasanii ambao walifanya poa afu kwenye game hawapo sasa hivi na unatamani warejee. Ni akina nani? Maybe ukisema inaweza ikawa call kwao wakarejea kwenye game tena. Wasanii ambao walifanya vizuri back in those days.
Kwenye game waimbaji.
Waimbaji.
Mimi sina comment yoyote hapo. Mimi naamini kama na vipaji wataendelea kufanya kazi, watarudi. Siamini kwamba mtu ukiacha mziki kama umerudi na nyimbo nzuri usirudi. Naamini unarudi.
Oh yeah.
Ila kikubwa nimekuambia uwekezaji.
Kukurudi inawezekana.
Ya mapenzi.
Uwekezaji. Yaani ni kitu kiko open kabisa.
Wewe ulikuwa unasema connection, eh?
Yes.
Umeona sasa Bob Junior anaungana na mimi mkwanja.
Sasa mkwanja unaweza kana mkwanja na usiende popote pale, connection nazo muhimu.
Lakini pia inatokeaga bahati sometimes nyimbo unaweza ukatoa ikawa kali, ukaitia tu TikTok au Instagram watu wakaipenda tu wenyewe, lakini katika nyimbo 10,000 pengine au 5,000 waga inatokeaga moja, ni bahati.
Vinategemeana, si ndio?
Ni ukweli, sitaki kutaja nyimbo gani, lakini hiyo ni bahati.
Iko wapi?
Ngoma 5,000 zote.
Katika watu 10,000 wewe upate, ni bahati kubwa.
Moja tu.
Sio swala dogo.
Lakini bado uwekezaji, kwa sababu baada hapo nyimbo ikisha kufanya vizuri, na maana bado kuna video, kuna vitu vingine vingi vya kufanya.
Yeah.
Si ndio?
Yeah, kwa bado ni uwekezaji.
Wasanii wengi ambao wameanza miaka 15 iliyopita hadi sasa hivi, wengi wao niko kilio chao ambacho nakisikia ni wanakosa ile hakimiliki ya kazi zao. Kuna watu ambao wanapiga pesa kupitia hizo kazi ambazo walizifanyaga way back. Kwa upande wako wewe hapo, as a producer lakini pia as kama msanii, una mikwaju yako mingi sana imeenda viral sana, Chumo hiyo hiyo na vitu kaa hizo. Manufaa yako wewe unayapata vizuri kabisa kama ambavyo inatakiwa, au nawe pia kuna janja janja?
Nashukuru, napata. Na swala janja janja unakuta msanii analalamika lakini hafuatilii. Ukifuatilia haki zako unapata. Swala ni ufuatiliaji wa Tanzania ni wavivu sana. Utamkuta na anaibiwa anafanya nini? Fuatilia. Haki yako unaipata ukifuatilia. Yes.
Kumbe haya mambo yanawezekana kabisa, afu mabradha wanakuja wanatulilia lilia. Kumbe vitu vya kufuatilia vinawezekana.
Fuatilie.
Na sio umeona Bob Junior wazazi wake walimwambia kasome kwanza. Umuhimu wa elimu ndio unakuja hapo.
Si ndio?
Kuna haja ya wasanii kurudi madarasani kusomea.
Kama mtu ana nafasi ya kusoma ni sawa.
Okay.
Sababu kusoma nacho ni shughuli, mapepa yale mzee yakayapa. Shughuli sana. Inabidi uachane na vitu vingi sana uconcentrate na hicho kitu tu.
Okay.
It's very hard.
Sio simple.
Da.
Wewe mwenyewe unajua gazeti tu kulisoma unaonaje?
Kimbembe. Sio swala dogo.
Sasa ndo masomo 6 7.
Sio mchezo. Sio mchezo.
Da. Bana, utaratibu wa kumwaga yale mauno utakuwa endelevu kweli kwa sasa hivi? Maana watoto 2000 tena ndo shughuli zao yani. Sasa hivi ukisema wamwagie yale mauno yale itakuwa balaa.
Vitu vipo havijaisha.
Bado tuko vizuri.
Leo kuna wafuatilie page yangu, kuna sehemu utakuwa na show, wataangalia katika page yangu Bob Junior TZ. Leo na event moja kubwa sana. So naomba mfuatilie katika page
Si ndio?
Nimeona bonge la nyau pia mko naye kwenye hiyo event, nimeona.
yangu Instagram. Yes. Wasanii wengi, Lina Sanga, Amini, Nuhu Mziwanda, Benson, wengi.
Si ndio? Chochote ambacho ungetaka labda washikaji zetu wanatusikiza sasa hivi, tuna talent nyingi sana ziko kitaa. Kuna wana ambao wanakatishwa tamaa, kuna wana ambao wapo kwenye hii game wanahisi kama game inawatenda, labda game haina pesa, game ina ujanja ujanja mwingi. Zungumza na washikaji zetu wapenda sanaa, wapenda Bongo Flava kwa wakusikie sasa hivi. Kwa chochote kile ambacho ungependa kuzungumza nao.
Mimi sijakuelewa swali lako vizuri, rudia tena.
So, sio swali, nataka wewe uzungumze na wapenda burudani.
Maoni au?
Waambie chochote ambacho unahisi kinaweza kikawafaa sasa hivi wapenda muziki, vijana ambao wana talent mtaani sasa hivi wanatusikiliza.
Kikubwa ni juhudi, pia kingine msaada, kutafuta watu sahihi kuwasimamia, lakini mziki una fedha na unalisha familia za watu, lakini kikubwa huwezi kufanikiwa bila watu. Kwa hiyo lazima utafute watu sahihi.